Mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Kijiweni. Kipindi chako cha Kijiweni leo tumeweza kufika hapa Vunja Bei kwenye soko kubwa kabisa la Morombo, soko maarufu kabisa la kuchoma nyama hasa sana za mbuzi na shughuli kadha kadha zinaendelea. Lakini leo tuko na mada yetu ambayo inasema kuna tofauti gani kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Lakini licha ya hivyo tumeweza kukutana na wazee wetu hapa wakaweza kutufafanulia changamoto ambayo iko hapo au tofauti gani ambayo iko hapo kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Je, ungependa kutazama? Basi tuungane katika kipindi hichi cha Kijiweni wote tukasikilize na tukatazame kwa ubora. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Kijiweni, kama alivyokuambia hapo mwanzo, kuna tofauti gani kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa? Lakini matokeo ya majibu haya tukayapata hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Tukianza na kujitambulisha. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Okay. Baba, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Muhidini.
Okay. Sasa tukianza kwa mzee, wewe unadhani tofauti kati ya vijana wa zamani na wa sasa iko wapi?
Tofauti ya vijana kati ya zamani na wa sasa iko kwenye maadili.
Okay.
Maadili yameporomoka, haswa upande wa utandawazi umeporomoa sana vijana, na hata tuseme upande wa mavazi pia umechangia sana maadili kuporomoka.
Okay. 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 Okay, tukielekea hapa kwa mwanadada, wewe unadhani kwa nini kuna tofauti mkubwa kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa? Tofauti yao iko wapi hapo?
Vijana wa sasa mara nyingi wanakuwa hawasikilizi maagizo wanaopewa katika maadili ya kimaisha sasa hivi na yale ya zamani. Kwa hiyo mtu anajichukulia maisha jinsi anavyotaka yeye mwenyewe kama yeye, kuishi kama anavyotaka. Sio kwamba anapewa maagizo kama familia na kumwambia bwana, maisha haya hayataki katika mwanadamu au katika kijana aishi maisha haya. Kwa hiyo yeye anakuwa anachukua jinsi anavyoweza yeye mwenyewe na maisha yake.
Okay. Wewe kama wewe unadhani ni kitu gani kinachoweza kumfanya kijana wa sasa kubadilika? Yaani kubadilika, yaani tabia yake ikawa mbaya. Wewe unadhani kitu gani ambacho kinachangia?
Kinachofanya kinachangia sana katika ubadilikaji wake, yaani kama hii mitandao ya kijamii, mtu anapenda kuingia mambo ya Facebook, Twitter, WhatsApp. Kwa hiyo anavyoangalia yale mazingira yaliyoko pale, anajichukulia kama yeye pia anayaweza kujikontrol na yeye akawa kama vile maisha yale kwenye mitandao yanavyoenda. Kwa hiyo yeye naye pia anashindwa kujizuia kwamba kumbe nikichukua vile nitakuwa vibaya zaidi, au nikiachana na yale mambo kwenye mtandao na mimi nikafanya labda kuiga yale ya zamani yaliyokuwa yanafanyika, nitakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo inakuwa changamoto kama hiyo ndio inakuwa inazidi zaidi.
Okay. Aha. Tukielekea hapa kwa mzee wetu. Mzee, unadhani vitu gani ambavyo vinampelekea kijana wa sasa kubadili tabia yake na tabia kuwa mbaya? Wewe unadhani ni kwa nini na ni vitu gani ambavyo vinamsukuma kijana wa sasa kuwa na tabia mbaya?
Nadhani kitu msukuma kijana sasa kuwa na tabia mbaya ni pamoja na kuiga mambo ya kigeni, haswa miziki, mavazi na pamoja na mazingira, kutamani kuwa na maisha ya juu wakati hana kipato, pamoja na mahitaji mengine haya kama vile mali za kurithi, mali za kawaida tu hizi.
Sasa wewe unadhani kuwa vitu vya kigeni ndo ni moja ya kijana kubadili tabia yake?
Ndio, ni moja ya mbinu ya kubadili tabia, kwa sababu unakuta anakuwa na tamaa ya haraka kujipatia kipato ambacho sio cha lazima na sio halali yake kulingana na mtaji wake mdogo na kulingana na wimbi hili ajira hamna. Unakuta anaingia kwenye tamaa, anaingia kwenye uhalifu na masuala mengine ya uharibifu ya mali za watu.
Sasa ukiangalia kati ya vijana wa sasa wamejiingiza sana katika makundi mabaya ya matumizi ya madawa kulevya. Sasa wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinapelekea vijana kama hawa kujiingiza katika makundi ya madawa kulevya ukilinganisha na hapo zamani?
Nadhani kinachosababisha waende upande huo ni kwa ajili ya kuiga zile tamaduni za kigeni, na haswa wakidhani labda watakuwa wamejinufaisha kimaisha, kumbe baadaye wanaingia kwenye wimbi la kupotea, wanaingia katika sehemu ya kupotea kwao kimaisha, yaani wanapoteza dira kimaisha.
Okay. Tukielekea kwa mwanadada hapa, wewe unaonaje au unaishauri nini serikali Kupitia kwa vijana ambao wanajishughulisha na masuala ya madawa ya kulevya, wewe kama wewe unawezaje ukashauri serikali ifanye nini? Kwa sababu tukiangalia mara nyingi unaweza kukuta kijana kakamatwa katika kundi la madawa ya kulevya, labda akawekwa ndani, baadaye katoka, lakini tabia ile ile kajirudia. Sasa wewe unaona hapa ni hali gani ifanyike ili tatizo liishe kabisa?
Yaani tatizo mpaka lije liishe ni vigumu sana, kwa sababu yale madawa ya kulevya wanayozidi kuyatumia, pale anaposhikwa yule anayetumia, pia kuna ambaye anayeuza pia na yeye yule hajashikwa, na pia mazingira yale ambayo anayeshikiwa yule ambaye anayetumia madawa ya kulevya anawekwa ndani, yanakuwa ni changamoto katika yeye mwenyewe, maana huwezi jua katika mazingira anayeishi, familia yake au jamii katika ile eneo analoishi lina mazingira gani, mpaka yeye anarejea kutumia yale madawa ya kulevya na kushindwa kabisa kuyaacha, kwa sababu mtandao labda katika ile mazingira ni mkubwa, anashikwa mmoja au wawili, lakini changamoto kubwa kuna shina mahali ambapo lilipo, ile serikali haijajua mahali zile dawa zinapotokea, wanashikwa wale wadogo. Kwa hiyo inakuwa ile changamoto ya kuwazuia wale wadogo kutumia madawa ya kulevya inakuwa ni ngumu.
Sasa wewe unaona serikali ianzie wapi? Kwa sababu tukiangalia, tukienda hata mashuleni kuna kundi kubwa sana la wanafunzi ambao wanatumia madawa ya kulevya, tukimaanisha kwamba bangi. Sasa unaona serikali ikianzia kwa wanafunzi shuleni kutoa elimu, wewe unaona hapa itakaaje?
Kutoa elimu hata wakianzia mashuleni, watasikiliza tu kwa ule muda wanaopewa ushauri. Kuna anayetamani kuacha anaweza akaacha pia kutokana na ule ushauri anapewa na walimu shuleni, ila sasa akirudi nyumbani katika jamii anayeishi anakwenda kununulia ile madawa ya kulevya, iwe bangi, iwe mirungi, iwe dawa aina yoyote ile anayetumia yeye mwenyewe, anakwenda kuipata na kwenda kuinunua na itumia. Ni sehemu ambayo serikali haijafikia kwenda kuichimbua ile sehemu ikaweza kudhibiti kule, ili wale wanafunzi wapate hata ule moyo wa kusema nini, tumetafuta mtaani tumeikosa, kwa hiyo kwa nini na sisi tufanye nini tusiweze kuiacha? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu zaidi hapo.
Unahisi huenda saa nyingine familia ndo chanzo cha kumsababisha mtoto kutumia madawa ya kulevya?
Familia kuna saa zingine inaweza ikasababisha, ama ikawa ni yeye tu mtoto katika mazingira anayekuwa anatembelea inamfanya kwamba anafanya nini, anatumia ile madawa ya kulevya na zile kampani na ule ushauri katika mitaani, lile grupu la darasani au katika michezo kule shuleni, inafanya nini, inamsababisha kuwa vile. Hata kama mzazi pia anaweza akachangia, labda mzazi anaweza akawa mkorofi, au pia familia nyingine inaweza ikawa inatumia. Kwa hiyo yani hata kama serikali pia ikiweza kuchimbua sana, ni ngumu kujua kwamba mzazi anatumia au hatumii, na je ni grupu la mponza au sio grupu.
Okay. Tukielekea kwa mzee wetu hapa. Mzee, unadhani serikali ifanye nini kwa hawa vijana ambao wanajishughulisha na uvutaji au matumizi mabaya ya madawa kulevya?
Ndio.
Wewe unaishauri nini serikali?
Mimi naishauri serikali iendelee kudhibiti tu kule kwenye vyanzo vya madawa mahali yanapoingilia, ili waweze kukontroli hili swala, maana hili swala limeanza miaka mingi na pia linapelekea watoto wetu kupoteza nani hii nguvu kazi ya taifa. Sasa hapa ninavyoona katika mawazo yangu, waendelee tu kudhibiti vile vyanzo, lakini wasidhibiti watumiaji, maana kuna vyanzo lazima watakuwa vinafahamika, maana hamna jambo ambalo halina chanzo.
Sasa hivi unadhani saa ingine kutokana na familia jinsi ilivyo, familia ni inaweza ikawa na kishawishi kikubwa kumfanya mtoto kutumia madawa ya kulevya?
Ndio inaweza kuwa na kishawishi kikubwa, kwa sababu unakuta watoto wengi, wengi wako mtaani, haswa hili wimbi la ukosefu wa ajira, wanaingia katika zile kampani ambazo si nzuri, na pia kupeana habari kwamba unaweza ukapata jambo fulani ukiwa unatumia hivyo dawa na wakawa wanatumia haya madawa kulevya. Ndio.
Sasa tukilinganisha katika enzi zenu za ujana na sasa hivi, ni kitu gani ambacho unaona kimebadilika sana?
Kilichobadilika sana ndugu mtangazaji ni upande wa maadili ya watoto hao wanaokuwa wamepoteza maadili kabisa kutokana na kuchukua tabia za utandawazi kwenye vyombo hivi vya habari na kujaribu kuvifanyia kazi ili wafanane na wenzetu wa huko nchi za nje.
Sasa unaishauri nini serikali kwamba kuhusiana na jinsi ya kutoa elimu ya kijinsia? Huenda saa ingine elimu ya kijinsia inaweza ikasaidia hili swala.
Ndio, elimu inaweza ikasaidia sana, haswa mitaala mizuri ikapelekwa mashuleni kufundishwa masuala ya jamii zaidi, kuzingatia masuala ya jamii. Naona kwenye mitaala ya elimu pia hakuna swala hili la mazingira kama haya tunayoelezea. Ipelekwe kule iwe kama syllabus ili kusudi waweze kufundishwa wakiwa tangia wadogo.
Lakini sasa tukiangalia katika hali nyingine, unaweza ukakuta kuna mtu kabisa ajui, yani ni kijana sawa, anatumia madawa kulevya na anataka aache, lakini ajui sehemu ya kwenda kupatiwa elimu ili aweze kuacha matumizi yao ya madawa kulevya. Hebu kwa yule anayekutazama hapa sasa hivi, unaweza kumwambia aende wapi au ni vyombo gani ambavyo vinashughulika na kuzuia madawa kulevya na kutoa elimu?
Nafikiri kuna vyombo husika ambavyo vinasikika kwenye mitandao, vinaonekana kwenye mitandao na kwenye redioni. Ukifuatilia vipindi kama hivyo itasaidia, lakini pia naona haitoshi, inatakiwa elimu hii ifikishwe mashuleni.
Okay, asante sana. Okay, naam, mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tunakushukuru kwa kuweza kutenga muda wako na kututazama kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Lakini hatukuachi hivi hivi, tunakuacha na kitu kama chemsha bongo fulani hivi. Kuna tofauti kati ya machinga na mjasiriamali? Basi haya yote teremsha hapo kwenye komenti yako na tutapata kuisoma katika wiki ijayo, juma lijalo, siku kama hii, au sio? Basi na nyuma kamera ni wako Brain Master, na kwa niaba aliyekuandalia kipindi hichi, basi mimi ni Jafet Sadiki kutoka hapa Arusha. Asante sana.